Kijana wangu, nimekuona ukizunguka zunguka sana ukiteseka kwa yule mchungaji. Wacha nikwambie, mchungaji Rafaeli hana upako wowote ule. Mchungaji Rafaeli anafanya kupotosha watu tu. Sasa anaanzaje kukupa masharti magumu kiasi hicho? Kijana, wacha nikwambie, mimi na Roho Mtakatifu ameniingia, amenionyesha yote yanayotokea kwenye maisha yako. Una maisha mazuri sana na huyo mchumba wako mnaendana sana. Iko hivi, achana na mambo ya kusema kwamba mkapime mara mvute muda wa miezi 3 mwanze kutangaza ndoa. Wewe kama uko tayari, mimi nipe kiasi kidogo tu cha fedha, nitaidhinisha ndoa yenu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi niseme tu kwamba nimeletwa kwa ajili ya kusaidia watu, isipokuwa hicho kiasi kidogo nachokuomba sio kwamba ndo kinatosheleza haja zangu, hapana. Ni kwa ajili ya kusaidia wanyonge na mayatima mbalimbali wanaonizunguka pia na mimi. Si umenielewa?
Nimekuelewa mchungaji. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nichukue pesa nilionayo niliyokuwa nimepanga kumpa mchungaji Rafaeli nipeleke kwenye kituo cha mayatima na ombaomba ili wewe uweze kunifungisha ndoa, au unasemaje?
Hapana, hapana, kumbe hujaelewa vizuri. Nimesema hivi, nipatie hicho kiasi cha fedha ulichokuwa umekiandaa kumpatia Rafaeli ili mimi niweze kukubarikia ndoa yako. Lakini pia hiyo pesa utakayonipa, mimi sihitaji chochote kwenye hiyo pesa. Nitapeleka kwenye kituo cha mayatima na ombaomba. Namaanisha kwamba nitapeleka mwenyewe. Mimi kuna vituo baadhi vya mayatima ambavyo navifahamu wahitaji zaidi kuliko hao unawafahamu wewe. Mimi nadhani wewe ukishanipa pesa, mimi nitajua nitapeleka kituo gani. Vituo vya mayatima ni vingi sana hapa mjini. Kwa hiyo muhimu ni kunipa wewe hiyo pesa, mimi ndo nitapeleka huko kunakohitajika.
Sasa mchungaji, mimi nashindwa kuelewa. Ina maana kama hiyo pesa inahitajika kupeleka kwa watoto yatima, nikipeleka mimi tu nikakwambia nimepeleka, ukaja kunifungisha ndoa, au tuniamini? Ina maana mimi nadhani hata mimi naweza nikapeleka, au lazima niiweke kwenye mfuko wako, niingize kwenye akaunti yako ndo wewe upeleke, ndo itakubaliwa kuliko mimi? Nilihitaji nipate hizo baraka na mimi za kupeleka moja kwa moja kwa watoto yatima, maana sijawahi kufanyaga tukio kama hilo tangu nizaliwe. Naomba nikubalie nipeleke mimi mwenyewe ili wewe uje ubarikie tu ndoa yangu.
Sikiliza kijana. Kijana, wewe unasema maneno kwa utashi wako, mimi nasema maneno kwa utashi wa Roho Mtakatifu. Nisikilize, kuna tofauti kubwa sana kati ya mwanadamu na Roho Mtakatifu. Mimi maneno haya nayokuambia ni maneno niliyoshushiwa upako kutoka mbinguni. Una haja ya kuyasadiki na kutokunibishia kwa chochote. Unafanya kosa kubwa sana kumbishia mtumishi wa Mungu aliyeaminiwa na mbingu, akapewa mamlaka ya kuwaongozeni ninyi na kuwahubiria neno takatifu la Roho Mtakatifu na Yesu Kristo aliyofia msalabani. Mimi nadhani hatuna haja kubishana sana. Hiyo pesa weka kwenye akaunti yangu, basi nitawapelekea mayatima. Njoo nikubarikie ndoa yako, ishi na mchumba wako, ishi na mkeo wa baadaye, mzae watoto wengi, muishi kwa amani na mfanikiwe pia. Haya maneno sio yangu, ni maneno ya Roho Mtakatifu. Fanya hivyo kijana, tusibishane sana.
Baba Dickson, vipi? Umefanikiwa? Mbona huna raha? Kulikoni? Kwa nini umenyong'onyea hivyo? Hutaki hata kupokea salamu yangu. Baba Dickson, hebu niambie, kitu gani kilichoendelea huko?
Niache nikapumzike, nimechoka sana. Sina muda wa kuongea kwa sasa.
Baba Dickson, bila shaka utakuwa umepigwa na kitu kizito kichwani. Hivi kwa furaha ulioondoka nayo hapa na bashasha, ni wakurudi ukiwa umenyong'onyea hivyo kama umenyeshewa mvua? Haya, wewe nenda kapumzike, nisikuchoshe bure. Lakini kama kuna kitu kinachoendelea, naomba uniambie. Naomba uniambie tafadhali. Maana mimi huyu huyu kishazidiwa, mimi ndo nayekusaidia. Haya, shauri yako.
Lakini Mama Dickson, mbona unazidi kunichokonoa kila mara? Nimekuambia kwamba mimi nimechoka, lakini mara unichokonoa, mara useme nimepigwa na kitu kizito, mara useme nimeenda na bashasha, mara eti nimerudi kama nimenyeshewa na mvua. Yote hayo yanatoka wapi? Lakini kumbuka kabisa, haya maneno unayoongea, unaongea na baba mchungaji, wakati na wewe ni mama mchungaji. Inabidi uchunge mdomo wako, ujue unaongea nini.
Mbele yangu, lakini ujue na wewe ni nani. Hupaswi kuniambia vitu vya kipuuzi kama hivyo. Ulipaswa unipokee na kunipa pole kwanza kwa uchovu, sio kwanza kunifikishia kwenye maneno. We mwanamke, naomba ubadilike sana. Usitake nikaongea maneno mazito. Ninaogopa kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Naogopa kutenda dhambi. Tafadhali usinikwaze tena, nimekuonya. Nimekuonya usinikwaze nikaongea vitu vibaya. Tafadhali usirudie.
Eti unaogopa kutenda dhambi, wakati hapo ulipo umetoka kutenda dhambi. Uchovu wote huo ni dhambi tupu. Yaani Baba Dickson, mimi nakuona wa ajabu kweli. Kwanza mimi nimefurahi. Nimefurahi ulivyokuja umenyong'onyea, nikwambie tu kweli. Wewe sio kumlazimisha ule binti mstaarabu aolewe na mtoto wetu. Mtoto wetu mvuta bangi, sisi wenyewe tu hatuheshimu. Hana adabu. Ni muhuni, yani mtoto wetu jamani, sijui tabia kazitoa wapi tu. Yaani mtu hafai hata kidogo kumuoa yule binti jamani, lakini we kwa sababu ya tamaa ya pesa ukaamua hata kubadilika. Ulikuwa mtu mzuri sana mume wangu, ulikuwa mchungaji mzuri, lakini ukabadilika kwa sababu ya tamaa ya zile pesa. Basi mume wangu, mimi sitaki nikukwaze. Naomba mume wangu utubu, uombe toba tena ya kweli kweli, rudi kwa Mola wako mume wangu. Unajua ukiendelea hivi na hizi tabia mume wangu, waumini watakukimbia mume wangu, na mimi sitaki kitu kitokee kama hicho. Wewe ni mchungaji, haupaswi mume wangu uwe unatamani pesa hata kidogo. Mimi lazima nikwambie ukweli. Mimi ni mke wako, nisipokuambia mimi, nani akakwambie? Mimi ndio mshauri wako, na hapa tupo wawili tu, hakuna hata mmoja anayetusikia mume wangu. Naomba ubadilike tafadhali. Naomba uwe mchungaji kweli wa Mungu. Fanya kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya maslahi yako mume wangu. Nakuomba sana. Wewe uliamua kutumikia kanisa, tumikia kanisa mume wangu. Rizika na unachokipata. Achana kabisa na mambo ambayo hayaendani kabisa na wewe. Mume wangu wewe ni mtu mwingine kabisa. Unapoitwa mchungaji, basi wewe mchungaji kweli. Nakuomba sana mume wangu. Mimi nakupenda na ndio maana nakwambia haya. Nimefurahi sana ulivyokuja umenyong'onyea. Ukweli lazima nikwambie. Unajua mimi sijielewi kabisa. Hata sijui kinachoendelea kwenye mwili wangu ni kitu gani. Mimi nataka niende kwa mganga. Niende kwa mganga mambo yangu yakaekwe sawa. Haiwezekani. Yaani kila kitu kinakuwa kimeenda vizuri. Mtu unakuwa umeshaelewana naye kabisa, lakini mwisho wa siku anachomoa. Anakuwa hataki hata kukuona. Yaani anaishia kukufukuza na kukuambia maneno mabaya. Yaani hata kama ikitokea mtu umetembea naye mara moja, yaani ukihitaji mara ya pili, yaani anakuwa hatamani hata kusikia sauti yako. Sasa hicho ndo nini? Yaani tena mimi na bahati ya kupata watu wenye pesa, watu wenye pesa zao, lakini ndo hivyo nashindwa kufanikiwa. Nahisi mimi nina tatizo, inatakiwa niende kwa mganga nikiweke mambo yangu sawa.
Uende kwa mganga? Kisa nini sasa uende kwa mganga? Mbona hata sikuelewi? Maana naona unanizingua tu hapa. Unanizingua tupu yani. Kwa hiyo uende kwa mganga kisa nini? Nakuuliza kisa nini?
Kwa hiyo nakwambia masikio yako yako wapi? Si nimekuelezea kabisa. Wanaume nao wapata wana pesa. Na kwa nataka nikae nao niwavune pesa za kutosha, baadaye nije niwaache. Lakini unashangaa ghafla tu kakubadilikia na kufukuza, anakuambia maneno mabaya. Yaani nahisi kabisa mimi kuna kitu. Kama huyu Mkenya, nilikuwa nishaanza kuelewana naye vizuri kabisa, tena alikuwa mpole mwenyewe. Lakini cha ajabu leo kaniambia maneno mabaya leo. Yaani nimejisikia vibaya sana, sikutegemea. Hadi nimehisi mimi kuna kitu kinachoendelea kwenye mwili wangu. Sio bure. Kaniambia maneno magumu sana ule Mkenya. Na sio kawaida yake, kwanza ni mpole. Sasa ndo nilikuwa nakwambia wewe unishauri niende kwa mganga ili biashara yetu iweze kwenda vizuri. Sasa ulikuwa husikii kweli hapo au unanidharau tu? Kitu gani sasa hapo ambacho hujasikia? Au unidharau tu hizo Dickson?
Hivi Mwanaidi uko salama kweli kwenye akili yako wewe? Au una madudu tu kichwani yani? Mimi nahisi kama vile yani wewe si ni shetani, si ni kitu gani? Mimi hata sikuelewi yani. Au kuna mzimu wa ufukara uliokupanda kichwani ndio maana unaanza kuniambia vitu vya kipuuzi hivyo.
Yaani mimi ni kuruhusu ende kwa mganga kutafuta dawa za kupata wanaume wakati mimi ni mwanamke au? Mimi nimekuwa mwanamke kwako? Naanzaje ushenzi kama huo kwanza? Au utakuwa umeshalimbwa tano? Yaani ni kuruhusu ende kwa mganga kwa ajili upate dawa za wanaume. Ili iweje? Ili iweje?
Kwa hiyo hizo pesa ambazo wanakuletea unaanza kuzichekelea chekelea, huoni huwa zinatoka wapi? Huwa zinatoka kwa wanaume wenzio. Huwa nikikuletea pesa mwenyewe unachekelea, unaenda kununua nguo, unafanya style zako unazozijua, unahisi pesa zinatoka wapi? Yaani natafuta pesa kwa sababu yako, kwa ajili yako, na una matumizi mabaya sana ya pesa wewe. Lakini hata kujiongeza hakuna. Hafla nakwambia kuhusu dawa ili mambo yangu yaanze kwenda vizuri, unaanza kunishangaa. Unanishangaa kitu gani mimi? Mimi naenda kutafuta dawa. Nataka mwanaume nikimpata, angalau basi hata nikae naye ili nimvune vizuri pesa. Sasa mwanaume unampata na naye siku moja, anakupa 60,000 au 50,000, 30,000. Inatosha nini sasa? Na matumizi yako wewe yale. Lakini mwanaume ukikaa naye unamvuna walau milioni 10 au milioni 20. Unafanya kitu cha kuonekana. Ndio shida yangu mimi. Tutaendelea lini Dickson? Tutaendelea lini sasa kwa hali hii? Halafu nakwambia kuhusu dawa unaanza kunishangaa. Unachonishangaa kitu gani Dickson? Kitu gani ambacho hujui kinachoendelea kwangu? Wewe haujui mimi nakulisha na kuvisha na kufanya unang'aa hapa mjini. Kwani ni mwanaume? Wewe si ni mwanaume suruali tu wewe.
Haukuwa unapokea simu zangu. Haukutaka hata kujibu chochote nilichokiandika kwenye simu yako. Meseji zangu uliziona. Kwa siku tu nilituma meseji takriban 30, lakini hata moja haikujibiwa. Haukuishia hapo. Ukaamua kublock kabisa namba yangu. Hivyo nadhani mimi ningeishije? Nikawa chizi. Kazi nikawa siwezi hata kufanya. Nikawa nipo nipo tu. Nilihisi kama nimekufa hivi. Lakini leo unaanza kuniambia kwamba ilikuwa ni hali ya mpito tu. Nitakuaminije? Na kwa sasa mimi na maisha yangu mengine kabisa. Niseme tu kwamba kwa sasa Diana, nafurahia sana ya maisha nilionayo. Naogopa nikikuruhusu tena utaniumiza zaidi ya vile ulivyoniumiza mwanzo. Kwa kweli nahisi ulinitendea unyama mkubwa sana ambao sikuwahi kufikiria kama ungeweza kunifanyia kitu kama hicho. Diana, utanisamehe kwa kweli.
Azam, wakati niliokuwa nao ni mgumu sana, hata kama ungekuwa ni wewe. Ilikuwa kwamba tufunge ndoa. Akawa amekuja mchungaji, akaanza kunishauri. Na mchungaji yule namchukulia kama baba, amenilea na ni mchungaji wa kanisa alilojenga babangu. Na mimi ndo nayehudumia lile kanisa. Wananitegemea pale. Kwa kuwa amefika pale akawa amenishauri. Na nilikwambia Azam, akawa amenishauri 1 2 3, haitakiwi niolewe na mtu Muislamu. Yaani akaniambia mambo kede wa kede. Akaniambia niolewe na mwanae, mtoto wa mchungaji. Basi nilikuwa na wakati mgumu sana. Nilikuwa na tafakari. Ndio maana sikuhitaji kupokea simu ya mtu yoyote yule, wala hata kujibu meseji, kwa sababu nilikuwa nimemwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anifanyie uamuzi yeye. Mimi nilikuwa siwezi kufanya maamuzi. Ndio maana nilikuwa nimekaa kimya. Nilikuwa nasubiria Mwenyezi Mungu anichagulie njia sahihi ni ipi. Azam, sijafanya kitu chochote kile kibaya juu yako. Sijakusaliti mimi.
Hata mimi pia. Mimi pia sijakusaliti kwa lolote. Lakini sema tu kwa sasa moyo wangu unahisi kwamba nahitaji niwe peke yangu. Nahisi kwamba nikiwa peke yangu nitaishi kwa furaha sana kuliko ilivyokuwa mwanzo. Nilikupokea vizuri sana. Tulipendana sana. Sikuamini kama mwisho wetu ungekuwa mbaya kiasi hiki. Yaani sikuwahi kukaa hata siku moja nikatafakari kwamba ingefikia hatua ukaacha kupokea simu yangu, ukaacha kujibu SMS yangu. Ni kitu ambacho wala sikuwahi kukiwaza kwenye akili yangu. Lakini wanasema kwamba ukimpenda mwanamke, andaa na moyo wa maumivu. Basi jiandae kisaikolojia kwamba ipo siku atakuumiza au kukutendea vitu vibaya. Sikujipanga kwa hilo, ndio maana mpaka sasa bado nateseka na naogopa. Mimi nimekuwa kama mtu aliyeng'atwa na nyoka, kila akiona jani anashtuka. Diana, naomba unipe muda nitafakari kwa sasa. Siwezi kukubali haraka haraka kiasi hicho.
Azam, nikupe muda utafakari hadi lini? Mimi nitavumilia hali hii mpaka lini nakuuliza? Azam, ni bora wewe uliumia yakaisha.
Na sasa umepata mtu anayekupa furaha japo kwa uchache. Mimi sina mtu tofauti na wewe. Naumia sana Azam. Nikwambie tu kweli, wewe ni kila kitu kwangu Azam. Ninakupenda sana. Yaani wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndio maumivu yangu, wewe ndio furaha yangu. Sina mwingine zaidi yako. Unafikiri mimi nitaishi maisha hadi lini? Na nisubiri mpaka lini? Azam, mimi ndo nikwambie tu, nimekuja nimejipanga. Nachotaka uniambie ukweli, nijue, niambie hapa hapa nijue. Nikwambie tu, sio ombi. Sio ombi ile Azam, nitakupenda hata kwa lazima. Na nipo tayari kufa hapa hapa kama hunitaki. Niambie tu nijue. Nitajiua kabisa leo hapa hapa kabisa ili ujue mimi nakupenda kiasi gani Azam.
Teddy, nataka uwe ua langu. Nataka uwe pambo la nyumba yangu. Nataka uwe furaha na tabasamu yangu pale ninapokutazama. Natamani kila nikiamka asubuhi nakutana na sura yako nzuri yenye kunivutia kila wakati. Natamani kila nikija nyumbani unifanyie vitu vizuri na nijivunie tabia zako pia. Najua kwamba wanadamu hatujakamilika. Pale nitakapokosea naomba unisamehe sana Teddy. Lakini pia wanadamu pia hatujakamilika upande wa pili. Pale utakapokosea wewe, nichukulie na wewe pia ni mwanadamu kama unavyoweza kunisamehe mimi. Na niseme tu kwamba Teddy, tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Hatuwezi tukafika popote bila Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa vitu vingi sana ikiwemo matamanio na kusahau na kukosea pia. Kwa hiyo bila Mungu hatuwezi kufika kokote. Teddy, naomba uniamini na kupenda.
Mimi nataka Julius, kile ulichokisema kiwe ukweli, kile ulichokiahidi ukitekeleze. Natamani kuone muda wote ukiwa na furaha. Natamani uwe nguzo ya maisha yangu, ili pale napoteteleka uwe karibu yangu. Julius, natamani uwe baba wa watoto wangu, baba wa familia yangu. Julius, natamani sana pale ninapokuwa na huzuni unifariji. Julius, natamani tufike mbali mimi na wewe. Natamani tuwe mtu na mke wake wa kufa na kuzikana. Julius, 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 naomba tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hakika Mungu ni muweza, hakuna linaloshindikana kwake. Julius, ni kweli maneno haya sikuwahi kuyasikia. Sikuwahi kuyasikia kwa yoyote, nilikuwa nayasikia tu kwenye video. Kumbe maneno haya yanaishi. Julius.
I love you Teddy. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie mwanao nami niweze kutoka kupitia huu msamaha wa rais. Nitafanyaje? Sina njia nyingine isipokuwa hii. Sina ndugu wa kunisaidia baba isipokuwa wewe. Nisaidie sana Mungu wangu. Nimehangaika sana. Nimesota sana hapa. Sijapata hata mtu wa kunisaidia wala kuja kunisalimia mara kwa mara. Sijui kama Ana bado yupo. Na kama yupo sio atakubali kutoa pesa kidogo ili maskini wanifanyie mpango wa kutoka kupitia msamaha wa rais. Nimesikia tu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fursa ya kusamehe wafungwa wengi sana. Basi naomba na mimi hiyo bahati niipate. Maana mimi mwanzo nilivyokuwa huko nje nilikuwa nikijua kwamba Mheshimiwa Rais akitoa, nilijua tu watu wanatoka bure. Kumbe lazima ndugu zako watoe kiasi kidogo ndo waachiliwe. Ama kweli kumbe wenye pesa ndo wanatoka, maskini wanabakia mle mle jela. Ee Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu wangu.